Benedetta Matthew Mkina au Tatu Mkina kutoka kijiji cha Kashishi, kata ya Kashishi, na umri wa miaka 22. Ni mama wa familia ya watoto watatu. Mimi ni mnufaika wa shirika la SHDEPHA. Nimeweza kufikiwa na mtoa elimu ngazi ya jamii mwezi wa 11 2022. Ameweza kunipa elimu ya mabadiliko ya tabia. Hiyo elimu imeweza kunisaidia kupima na kujua hali yangu na kujua matumizi sahihi ya dawa. Mpaka sasa natumia dawa na niko ninalea familia yangu na ninajishughulisha na ushonaji. Na SHDEPHA limeweza kunipa elimu ya kujiamini na kujikubali kulingana na hali yangu nilivyo, na limeweza kunipa ujasiri wa kuweza kutumia matumizi sahihi ya dawa. Mpaka sasa niko natumia dawa vizuri na ninaendelea na kazi zangu za ushonaji. Na ninawashauri na mabinti wenzangu au wanarika wenzangu, tupime afya zetu, tujue na tujiamini na tujikubali, maana kuwa na maambukizi ya ukimwi sio mwisho wa maisha. Na malengo yangu au matarajio yangu, natarajia kwamba niweze kuelimisha na wanarika wenzangu ili waweze kujua elimu hii.
Habari, naitwa Rabi Abedi Kaji, ninafanya kazi na SHDEPHA+ na mimi ni msimamizi mkuu wa huduma za kifua kikuu pamoja na ukimwi. Leo tunapoadhimisha siku ya ukimwi duniani, ni muhimu kutafakari juu ya maendeleo tuliyoyapata na changamoto zilizopo katika mapambano ya kimataifa dhidi ya ukimwi. Katika SHDEPHA+, ahadi yetu kwa kusudio hili ni thabiti na tumekubaliana kikamilifu na ripoti ya hivi karibuni ya UNAIDS inayosisitiza jamii iongoze katika kutokomeza na kupambana na janga hili la ukimwi. SHDEPHA inapokea kwa moyo wote na kuunga mkono ripoti ya UNAIDS inayotaka kuhusisha, kuwezesha na kushirikisha jamii kikamilifu katika mapambano dhidi ya ukimwi. Tunatambua kuwa jamii ina jukumu muhimu si tu katika utoaji wa huduma za jamii au huduma za afya, bali pia katika kusaidia mabadiliko ya sera, kupunguza unyanyapaa na kuimarisha mazingira yanayounga mkono wale walioathirika na walioathiriwa na ukimwi kama vile makundi maalum. Katika SHDEPHA+, ushiriki wa jamii si tu msingi wa mbinu yetu. Tunajitahidi kuhusisha jamii za ndani kabisa katika kubuni, utekelezaji na tathmini ya miradi yetu. Aidha, tunashirikiana na mashirika ya kijamii yani CBO ama Community Based Organization katika kusikiliza sauti za wale walioathirika na kuathiriwa moja kwa moja na janga la ukimwi kwa kutoa mafunzo ya maarifa ya kujikinga na kiuchumi na kuhakikisha kuwa mipango yetu ina umuhimu wa muktadha huu na ni endelevu. SHDEPHA inatambua kuwa kufikia lengo kubwa la kumaliza ukimwi ifikiapo mwaka 2030 kunahitaji mabadiliko ya mfumo. Tunasadiki kuwa ujumuishwaji wa watoa huduma ngazi ya jamii kama vile waelimishaji rika, wahudumu wa afya ngazi za jamii pamoja na mashujaa wa ndani yani local champion lazima wawe mstari wa mbele katika jitihada hizi za kuongoza jamii kwa vitendo. Mfano, kutoa elimu ya afya na ukimwi, kutoa maarifa juu ya kutengeneza rasilimali pesa na ujuzi wa jamii kuwa na uwezo wa kuleta mabadiliko. Shirika letu limekuwa likitekeleza falsafa hii kupitia miradi inayoongozwa na jamii, programu za kuimarisha uwezo na jitihada za uhamasishaji. SHDEPHA imeimarisha mfumo wa afya ya jamii katika kuhakikisha kuwa wanufaika wamefikiwa na kupata huduma stahiki kulingana na afua za miradi kama elimu, uchunguzi, upimaji na kadhalika, ambazo zimekuwa zikihusisha viongozi wa jamii, wanaharakati na watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ili kujenga umoja dhidi ya jamii ya janga hili la ukimwi. Zaidi ya hayo, tunayo furaha kusema kwamba sisi kama SHDEPHA ni miongoni mwa wanufaika wakubwa wa mradi wa Global Fund, ule mfuko wa pesa za kidunia kama subrecipients, na tumeanza kufanya hizi kazi tangu mwaka 2020 mpaka sasa mwaka huu 2023.
Ambapo tunatekeleza afua za ukimwi kwa makundi maalum katika mikoa ya Singida, Simiyu, Tabora na Shinyanga hapa nchini Tanzania. Wanufaika wetu wamepokea huduma za elimu juu ya ukimwi, uchunguzi, upimwaji na uunganishwaji wa huduma za tiba na matunzo pamoja na ufuatiliaji wa ufuasi mzuri wa matibabu. Aidha, SHDEPHA+ imewezesha kuwaunganisha wanufaika kwenye ujasiriamali wa ufugaji wa kuku na mbuzi, ujuzi wa kilimo cha bustani na mboga mboga na matunda, ushonaji wa nguo pamoja na uunganishwaji wa vikundi vya kuweka na kukopa pesa. Kitaalamu wanasema wealth groups au village saving groups ama vikoba vya jamii. Mchango huu wote umesaidia kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi na kuchangia katika elimu na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Kwa muhtasari huu, SHDEPHA itaendelea kusaidia jamii kwa kuziishi kanuni za ushirikishwaji wa jamii kama zilivyoelezwa katika ripoti ya UNAIDS pamoja na kushirikiana na Global Fund na wadau wengine kama wa ndani au wadau wa nje kwa dhamira kubwa. Tukiazimisha siku ya ukimwi duniani leo, naomba tuiweke ndani mioyo yetu ahadi ya kushirikiana kwa karibu na jamii kwa kuiwezesha kuongoza mapambano dhidi ya ukimwi na kuchangia katika kufanikisha ulimwengu usiokuwa na janga hili ifikiapo mwaka 2030. Pamoja na azma yetu ya dhati na ushirikiano wa karibu na jamii, SHDEPHA tunaahidi kuendelea kuwa waangalizi thabiti katika mapambano dhidi ya ukimwi. Tushikane mikono, tueneze elimu na tuchukue hatua thabiti kuelekea ulimwengu wa bila janga hili la ukimwi ifikapo mwaka 2030. Twende pamoja na jamii sasa ili tufanye tofauti. Asante sana.